Naomba tuzungumze na kitu kilichonipelekea mimi kusema leo nizungumze haya ninayosema na kusema kwamba nina raha. Nimeona waraka waziri wa fedha. Yani nilikuwa na mambo mengi sana, mambo mengi sana kuhakikisha kwamba Project Become Millionaire inaanza. Niko busy sana na timu kuhakikisha kwamba mkutano wa Mwanza kesho unafanyika. Niko busy sana kuandaa material, kuweka kila kitu sawa, lakini kikubwa niko pia busy kuweza kufumua timu zangu na kuzipanga. Kwa wale ambao katika timu zangu wananiona, kwa kweli sasa nikawa sijapata muda wa kutosha kufuatilia yanayoendelea duniani katika ulimwengu wa cryptocurrency. Lakini kitu ambacho kikubwa ambacho nimeona rais jana alikuwa sio jana, jana au juzi au lini, nahitaji muda wa kutosha wa kwenda kufuatilia ni nini kilichokuwa kinaongelewa, ilikuwa ni event gani, nisikilize ile kusudi basi nije niweke vizuri sana katika mafundisho yangu. Okay, sasa rais, nimeona YouTube hapa, nimeona watu wametuma message jana, lakini pia nikaona waziri wa fedha akiwa ametoa waraka, waziri wa fedha akiwa ametoa waraka ambao unahusiana na masuala haya ya cryptocurrency. Nataka niangalie hapa, natafuta grupu moja ambao na uhakika watakuwa wameiweka. Nilikuwa nadhani ni screenshot hiyo habari ili baadaye nije nifanyie kazi, lakini siwezi kuiacha ikapita. Ngoja niende hapa kwenye, iko hapa grupu moja hapa, ngoja nitafute hapa kwenye hizi picha hapa. Ngoja niangalie executive group somewhere hapa, na hisi ilitumwa ili nikiwa naongea basi niwe naongea nikiwa nayo hapa. Hizo za video hizo hapo tayari. Ngoja niangalie ile ya waziri wa fedha. Hapana, ngoja chane na hilo grupu. Kings Family, Kings Family wale bwana hawachelewagi. Sasa ngoja niangalie hao. Ehe, nimeuona waraka hapa. Tayari shauona waraka hapa. Kwanza kuna waraka wa Minister Nchemba welcomes discussions on CBDC and crypto assets. Huo ni waraka umetoka BOT kwamba Waziri Nchemba, waziri wa fedha, anakaribisha mazungumzo, discussion kwenye ile inaitwa Central Bank Decentralized Currency, yani currency ambazo zinatolewa na Central Bank lakini za kidijitali, decentral, yani cryptocurrency za central banks, lakini na crypto asset. Tunavyoongelea crypto asset, niliwafundisha hiki kitu nikamwambia watu wengi huwa wanakosea wakisikia blockchain, akili yao wanakimbilia kwamba ni blockchain ni cryptocurrency, lakini blockchain sio cryptocurrency, ila cryptocurrency ni tumizi la blockchain, yani kwamba tunatumia blockchain kupata cryptocurrency au matumizi ya cryptocurrency. Tumizi la kwanza la cryptocurrency ni Tumizi la kwanza la blockchain ni cryptocurrency. Ni sawasawa na wewe uambiwe miguu, afu useme miguu ni safari. Tunatumia miguu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kutembea, hiyo ni kazi ya miguu. Miguu pia ina kazi nyingine, kuweza kusimama, yani kusimamisha mwili. Usimami na mgongo, ila unasimama na miguu. Miguu pia ina kazi nyingine nyingi. Wa kwenye fashion wanasema miguu kazi yake ni kuvaa suruali. Okay. Kwa hiyo kila watu watakuja na miguu na kazi yao na fursa zilizopo. Kwa hiyo cryptocurrency ni tumizi la blockchain. Kwa hiyo mtu akikwambia, ukisema blockchain, akili yako isiishie tu kwenye cryptocurrency. Cryptocurrency ni kisehemu kidogo cha blockchain. Okay? Na watu sasa, kwa hiyo wakienda kwenye cryptocurrency, maana yake wanakosa ukubwa uliopo katika blockchain ambao sasa sisi hapa tunausisitiza, ile sehemu ya blockchain ambayo imesahaulika, ambapo kwenye blockchain kuna smart contract, kwenye blockchain kuna decentralized finance, kwenye blockchain kuna NFT, kwenye blockchain inaweza ikatumika kwenye mabenki, kwenye business, inaweza ikatumika kwenye afya, inaweza ikatumika serikalini, inaweza ikatumika katika makampuni mbalimbali, kwa sababu blockchain ni ubunifu mkubwa. Na kutokana na zile kodi za blockchain zinavyokuwa zimeachwa wazi, maana yake ndani yake kuna ubunifu mkubwa ambao unaweza ukaendelea. Na tulitoa mfano wa blockchain ya Ethereum ambayo ilitengenezwa na Vitalik Buterin akishirikiana na wenzake, wakaboresha pale ilipokuwa Bitcoin, wakaleta blockchain ambayo ipo kama Bitcoin, lakini wao wakaiachia kwamba iongezewe matumizi. Ndio maana wakatengeneza layer ya pili ili watu wote ambao wanataka kutengeneza cryptocurrency lakini hawana hela kutengeneza blockchain yao, basi waje watengeneze kwenye Ethereum. Ndio maana zile zinaitwa layer 2 token. Na hizi hela ukiwa unafanya miamala yake ni lazima utumie ERC20. ERC20 kwa sababu ni cryptocurrency, ndio tuseme ni BUSD, lakini ni BUSD ERC20 kwa sababu hii BUSD kwamba Ethereum na wenyewe wametengeneza wao na wenyewe pia katika layer 2 yao, ile layer ya pili, pia kampuni ya BUSD na yenyewe imetengeneza BUSD ambazo zinaweza zikawa transacted kupitia katika hiyo blockchain ya Ethereum. Kwa hiyo maana yake sasa ukitaka kutransact katika Ethereum, basi maana yake lazima utumie BUSD ERC20. Lakini ukija katika BUS blockchain ya Binance, na yenyewe ina layer 2, inaruhusu cryptocurrency kutengenezwa juu yake, na BUSD, kampuni ya BUSD ambayo yenyewe haina blockchain ikasema tutengeneze pia BUSD katika blockchain ya Binance, alafu watu wakitaka kutumia Binance watakuwa wanatumia network ya BEP20. Kwa hiyo BUSD ziko nyingi, ila zikiwa katika network ya Binance Smart Chain ni BEP20. Ikiwa katika blockchain ya Ethereum ni ERC20. Kwa hiyo inategemea wewe unataka kufanyaje. Kwa hiyo Ethereum zikatengeneza au na hizi smart, hizi new generation blockchain na zenyewe zikawa zimeweka layer 2 watu watengeneze cryptocurrency. Kwa hiyo haya ma cryptocurrency mnayoyaona, mascam na matakataka yote na mazuri mazuri na mabaya yote yote, basi hizi blockchain zinaruhusu. Inawezekana nyie mkawa hamna hela. Okay? Maana yake ile blockchain ina matumizi mengine inaruhusu cryptocurrency kutengenezwa juu ya hizo blockchain. Lakini wakaenda zaidi wakasema Sasa tutengeneze protocol hapa ambayo itaisaidia hii blockchain yetu ya Ethereum itumike sana, iwe na madeveloper wengi sana, yani kuna watu wengi sana wanaofanya kazi hapo. Yani kama soko, yani soko lilivyo soko, kuna wauza matunda hapo katika soko, kuna wanunua matunda, kuna wauza ndizi, kuna wanunua ndizi, kuna wauza mchele, kuna wanunua mchele, kuna wauza viungo, kuna wauza samaki sokoni, kuna genge kubwa la watu, kuna wabeba samaki, wao wanabeba samaki wanazitoa hapa wanazipeleka hapa. Kuna wabeba matunda wanabeba kwenye matenga, wanaingia wao wanunue, wao wanabeba matenga. Kuna maafisa soko, bwana afya, yeye anapita anakagua tu, anaangalia yeye kila kitu kiko vizuri. Kuna watoza ushuru wanapita, imetoa ushuru wa hiki, ushuru wa hiki umeingiza. Kuna walioleta lori kushusha nyanya, unaingia pale unakata, unalipia. Soko lina yani kuna watu wengi sana wanaingia wanafanya vitu huko, kwa sababu soko liko wazi. Sokoni kuna wauza nguo huko huko, wanauza sketi, wanauza sijui blausi, wanauza suruali humo humo ndani ya soko. Kuna madawa humo humo ndani, madawa humo humo ndani ya soko. Kuna vimgahawa, watu wanaingia wanakula pale ndizi, wanakula ndizi na samaki mkubwa, wanakula sijui humo humo ndani ya soko. Humo ndani ya soko kuna huduma ya choo humo humo ndani. Kwa hiyo ndani ya soko kuna vitu vingi. Humo humo ndani ya soko kuna matapeli. Humo humo ndani ya soko kuna madalali. Kwa hiyo soko ni platform ambapo ndani yake kuna vitu vingi vinaendelea. Sasa na Bitcoin yenyewe imeacha, yani Bitcoin tuseme ipo kama benki. Benki huwezi ukaenda kuuza samaki benki. Yaani pale benki ukaenda ukachukua kimeza chako ukaweka samaki ukaanza kuuza, kwamba watu wakija hapa benki, wakija wakitoa hela basi wakute samaki hapa wanunue, na wewe uende na matunda yako pale au mayai ya kuku uende ukayaweke pale, huwezi ukauza benki. Benki ni watu wa aina moja, na Bitcoin ina madeveloper wa aina moja na ina watumiaji wa aina moja. Wanaitumia Bitcoin kama pesa, kwa sababu Bitcoin yenyewe kazi yake ni pesa. Lakini ukija katika Ethereum sasa, Ethereum ni kama soko. Yaani soko liko pale, limeweka sehemu ya choo kwa watu wanaotaka kwenda chooni waende, wanaolipa, wanaopokea hela wawepo pale, wanaoleta maji, wanaosafisha wawepo. Kwa hiyo vitu mbalimbali. Kwa hiyo Ethereum iko kama hivyo. Kwa hiyo Ethereum ikatengenezwa kwa kuiongezea matumizi mengine, kuifanya hiyo Ethereum iwe na madeveloper wengi, iwe na watumiaji wengi, iwe kuna shughuli nyingi zinakuwa zinaendelea pale ndani mwake. Kwa hiyo sasa, na kama soko ambavyo limedesigniwa kwamba kuwepo kuna mambo mengi yanaendelea, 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 yanaendelea. Kwa hiyo sasa katika Ethereum kuna watu wanaoitumia Ethereum kama pesa. Wapo tu katika Ethereum wanainunua kama pesa, wanaiuza, wanafanya trading, wana trade Ethereum, wanauza, wananunua, wana trade Ethereum. Hiyo ni juu yao. Kuna watu ambao wako pale wenyewe kazi yao ni kutengeneza hizi cryptocurrency. Ziko nyingi nyingi sana zimetengenezwa. Ethereum wakasema hili ni bonge la giant, liko stable, lina data zake liko vizuri. Hii smart contract yetu hii tuiweke kwenye Ethereum. Ndio maana Lado smart contract ya kwanza ya Forsage waliiweka kwenye Ethereum, na ndio kwa matajiri wengi walikuwepo pale. Kwa yako ma smart contract zaidi ya 100,000. Kila mtu na ubunifu wake, wekeni hapo. Watu wakiwa wanazitumia hizi smart contract, basi wanakuwa wanaitumia blockchain ya Ethereum. Wakasema okay, kuna kitu kingine ya DeFi. Huduma zinazotolewa na mabenki, huduma zinazotolewa na taasisi za kifedha tuziweke kwenye blockchain. Watu wakope, watu wakopeshwe. Yaani watu watoe hela, yaani wakopeshe watu, Na pia watu wakopeshwe. Kama ambavyo benki unaenda kuwakopesha, unawapa hela, na wengine wanaenda kukopeshwa. Kwa wote mnakutana benki pale, benki ndo anaweka katikati, anapokea za huyu, anavuta za huyu. Sasa blockchain Ethereum ikasema tuweke miundombinu hapa. Watu wakutane, wewe ukutana na mwenye hela na ambaye anataka hela wakutane, na transactions zinafanyika pale, kila mmoja anaondoka na raha. Kwa hiyo blockchain inawaondoa hawa, kwa hiyo ikaita DeFi. Kwa huduma zote za kibenki, huduma zote za kifedha zinaweza zikafanyika katika blockchain, katika DeFi. Sasa fursa hapo iko wapi? Fursa iko wapi? Fursa iko hivi, kwa sababu mapinduzi yanavyotokea, watu huwa wanaacha kitu kimoja wanahamia kitu kingine, kama walivyoacha posta wakahamia kwenye simu, kama walivyoacha kwenda kupiga simu kwenye vibanda vile vya posta na simu, kila mtu akawa na simu yake. Maanake walihamia kwenye hizi teknolojia. Kama walivyoacha simu za vitochi wakanunua smart contract, I mean smartphone ili wawe na Zoom. Maana yake ni kwamba watu wameamua kufanya. Mimi hapa nimeamua, mimi nimetengeneza biashara yangu kimataifa kwamba nikiwa sehemu moja, yani nikiwa sehemu moja kwenye kiti changu hapa na meza yangu, maana yake ni kwamba naweza nikaongea na watu kama 200 kwa wakati huu mmoja, hawa watu wakiwa katika sehemu tofauti tofauti, na naweza nikamwambia mtu mwingine, hebu ingia uone, nikiwa namfundisha mtu wangu wa Marekani, anaingia anasikiliza ninavyomfundisha mtu wa Marekani. Lakini wewe ukichomoka hapo, wewe uko, tuseme labda uko Dar es Salaam, ukaenda kufanya follow up Bagamoyo, ukiwa unaifundisha ile kitu yako ya Bagamoyo, yule mtu wako mwingine hawezi kujua wewe uko Bagamoyo unafanya nini. Kwa hiyo maana yake tayari umemwacha. Lakini katika teknolojia nawafikia watu wengi, kwa sababu yani sisi tulianza, sasa hivi tuna kundi kubwa kwa sababu ya teknolojia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba teknolojia, watu wanatumia teknolojia. Ndio maana mpo hapa katika Zoom, kwa sababu kuna madini mtakayoyapata. Wewe ukiwa chumbani umelala, unaweza ukashika simu yako ukapata. Ukiwa uko bichi umekaa, unaweza. Ukiwa uko kantini unakula, nimemwona chuma cha simu yuko anakula muhindi. Anakula muhindi, huko anapata madini. Umeona? Anapata madini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sababu watu wengi wanafuata teknolojia mpya wakisikia na wakiambiwa, basi maana yake in the near future ile huduma za kifedha au taasisi za kifedha kuna zaidi ya dola trilioni 400 ambazo ndio capital iliyopo katika taasisi za kifedha duniani. 10% tu ikihamia katika DeFi, 10% ikihamia katika DeFi. Sijuaga huwa mnaelewaga nikiwa naongeaga hesabu za fedha. 10% ya trilioni 400 ni trilioni 40. Trilioni 40. Sasa hivi cryptocurrency zote duniani, cryptocurrency zote duniani, cryptocurrency zote duniani. Hebu angalieni hapa. Nataka leo tuelewane. Alafu ili ukitaka kwenda kufanya project yako Become Millionaire, basi uifanye ukiwa unaelewa ni nini unachokifanya. Yaani uifanye, yani upambane kwamba hiki kitu kisikupite. Ukiangalia hapa katika Coin Market Cap inakuonyesha kabisa kwamba leo mzigo uliopo katika cryptocurrency, leo mzigo uliopo katika cryptocurrency leo ni dola za ni nyingi, trilioni 2 bilioni 11 milioni 356 laki nane elfu tisini na tisa na 46 ndo mzigo uliopo. Lakini mzigo uliopo kwenye financial institutions, mabenki, vitu gani kule Western Union, kuna trilioni 400, trilioni 400.
Huu ndo mzigo ambao uko pale. Dola, sio T shilling, dola. Sasa 10% ya huu mzigo, asilimia tu 10 ya huu mzigo, 10%, 10% ni trilioni 40. Is. Sasa trilioni 40, hii 10% ya hela ambazo zipo katika financial institutions, watu wakachukua 10% wakaiweka kwenye DeFi. Maana yake hapa mnapoona kuna trilioni 2 hapa, hapa mnapoona kuna trilioni 2, kutakuwa kuna trilioni 42. Hapa mnapopaona leo, yani nyie leo hapa mnaona kuna trilioni 2, lakini baadaye kutakuwa kuna trilioni zaidi ya 40. Sasa hizi trilioni zaidi ya 40 zikiingia, zisikukute wewe huko unarandaranda, zikukute wewe una mzigo, mzigo unao, kuna mzigo unao mkononi. Na huo mzigo unaukusanya leo katika Project Become Millionaire. Kuna kitu kidogo, kuna kitu mnakipata leo. Nimewambia leo ndio leo, msema kesho ni muongo. Leo ndio leo, msema kesho ni muongo. Kwanza hapo hiyo issue kwanza hiyo ya serikali naiweka pembeni, ili nikiisema issue ya serikali uweze ukanielewa nimesema nini. Yaani hiyo kwanza naiweka pembeni. Yaani hiyo ya serikali ninaiweka pembeni hiyo, alafu nitakuja kwanza, nataka tuelewane kwanza. Kwenye blockchain sasa hivi, kwenye cryptocurrency kuna trilioni 2 cryptocurrency kama fedha, ambapo kuna watu zaidi kati ya 1% mpaka either 3% na kama wamezidi basi ni 5%. Lakini kati hapo mimi nimezidisha, lakini zaidi ya 95% ya watu wote duniani hawahusiki hapa, hawahusiki na hili fungu. Ili fungu lililowekwa hapa hawahusiki. Ili fungu yuko hapo mtu anaitwa Bikorimana, amechukua shilingi 200,000 yake au shilingi 300,000 yake akaweka ili apate BUSD hapa kapo, ako kaela kake aliko kaweka kapo. Maana yake tunaangalia hapa volume transaction zilizofanyika katika masaa 24 ni bilioni 84. Kwa bilioni 84, na ya kwako ipo, uliofanya leo ipo katika huu mzunguko, ipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe hela ulioingiza umeitoa wapi? Uliitoa benki ukaingiza huko. Ili ufanye nini? Ili niingie kwenye smart contract. Kwa wewe ulifuata smart contract, lakini huwezi ukafanya smart contract bila kuinunua cryptocurrency. Huwezi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu kidogo kidogo tu wanaofundishwa kila siku tu mdogo mdogo tu, wanafungua wallet, wakifungua wallet anachomoa hela alipozitoa yeye mwenyewe, anapojua alipozitoa anaziingiza kwenye. Mnamfundisha mtu kuhusiana na Forsage, anaingia mtu mpya, anafungua wallet, anaingia mdogo mdogo tu, taratibu tu, taratibu tu, taratibu. Sasa hapa naongelea kipengele tu kimoja tu ambacho kimeingizwa katika blockchain, DeFi, decentralized finance.
Huduma zote za kibenki zinatolewa katika, kama zamani ambapo benki ndio zilikuwa zinatumika kutuma pesa, M-Pesa na wenyewe wakaja wakaanza kutuma pesa. Kwa wale watu wote ambao walikuwa hawana akaunti ya benki, M-Pesa ikawakuta. Wale watu ambao wako vijijini ambapo hamna benki, akiwa na simu tu hata ya kitochi, hata akiwa shambani anapata, yani anapata ile hela. Sasa DeFi, huduma za kiDeFi zinaenda kuwakuta watu wengi. Hebu hii iweke akilini mwako na hii kitu ikuume, ikulipue moyo, yani ikusema I can be, na mimi naweza nikawa, na mimi naweza nikawemo humo. Sasa kwenye taasisi za kifedha kuna trilioni 400. Nakwambia hivi, katika miaka 10 ijayo 10% tu ya hela ambazo ziko katika taasisi kule, wengine watoe hela zao kwenye M-Pesa, watoe hela zao kwenye vikoba, watoe hela zao sijui kwa sababu kikoba si hela ile imewekwa benki. Kwa benki ina maana inahesabika huko. Yaani inahesabika kama hiyo hela iko kwenye taasisi, wao wanaifanyia kazi. Ni hela ambazo zipo katika mzunguko wa kitaasisi za kifedha. Kwa sababu bana, siku tumevunja kikoba, hii hela yangu mimi nikaichukua nikaipeleka kwenye cryptocurrency, nikakope nikakopeshwe, maana yake kuna trilioni 40 imeingia. Sasa trilioni 40 maana yake ni nini? Ngoja niwaambieni. Trilioni 40, ngoja niweke vizuri ili tuelewane. Milioni moja ni 110,000. 110,000 ndio milioni moja. Lakini kuna milioni moja, kuna milioni 10, kuna milioni 100, kuna milioni 1,000 ndio bilioni moja. Milioni 1,000 ndio bilioni moja. Ila kuna bilioni moja, kuna bilioni 10, kuna bilioni 100. Bilioni 1,000 ndio trilioni moja. Kwa hiyo bilioni 40,000 ndio trilioni 40. Kwa hiyo naandika hapa, kuna kitu na drive hapa, bilioni 40,000 ndio 10% ya hela ambayo ipo katika taasisi za kifedha. Tumesema tu yani 10% tu ihamie huko. Kwa hiyo kuna bilioni 40,000. Okay? Sasa bilioni 40,000 maana yake ni nini? Bilioni 40,000 maana yake kuna tajiri mmoja ana bilioni 192. Ana bilioni 192. Huyu mtu ni tajiri mkubwa, anaitwa Jeff Bezos. Bezos. Okay, I don't know. Jeff Bezos. Huyu ni mmiliki wa nini ile? Amazon. Utajiri wake ni bilioni 192. Lakini hapa kuna bilioni 40,000. Bilioni 40,000. Huyu ana bilioni 192. Afikishe bilioni 500, bilioni 1,000, 1,100, 1,200, 5,000, 10,000, 15,000 mpaka zifikie. Maana yake aka bilioni 192 ni kadogo sana katika bilioni 40,000. Sasa aka bilioni 192 nataka nikachambue. Wewe akisema wewe ukapate aka, basi maana yake kila siku upewe milioni 400 za Kitanzania, milioni 400 za Kitanzania, milioni 400 za Kitanzania, kila siku, kila siku, Kila siku kwa siku ngapi ndio umfikie, yani umfikie huyu Jeff Bezos kwa siku ngapi? Tangia Yesu alipozaliwa. Yesu alizaliwa lini? Alizaliwa mwaka moja, kwa sababu katika historia nimesoma mimi katika historia kwamba kuna wanahesabu miaka kwamba BC, before Christ, kabla ya Kristu, afu kuna AC, after Christ, miaka 100 baada ya Kristu. Okay. Kwa hiyo ule mwaka moja unaitwa Anno Domini, AD, AD, Anno Domini ni neno la Kilatini, mwaka wa Bwana. Aha, kwa hiyo mwaka moja, mwaka moja, siku hiyo alipozaliwa ndo mwaka moja. Siku ya kwanza chukua milioni 400, siku ya pili milioni 400, siku ya tatu milioni 400, siku ya nne milioni 400. Mwaka wake wa kwanza vuta, yani mwaka mzima milioni 400 mara 165. Mwaka wa pili endelea kuvuta kila siku, yani wakupigia mahesabu ya hizo siku zote mpaka akawa mkubwa, mpaka karne ya kwanza ikaisha, karne ya pili, karne ya ngapi, ikaenda ikaenda, vita ya kwanza vikafika, kila siku vita vya dunia vinaendelea kila siku, hesabu yako inaingia. Ikapita vita, ikaja kipindi cha kina Nyerere wanazaliwa, Nyerere kazaliwa, ukavuta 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 mpaka akakuwa akaenda shule, kila siku wewe unavuta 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 unavuta, ukavuta mpaka internet ikaja, ukavuta, ukavuta, ikafika mwaka 2000, ukavuta ukavuta, kila siku mwaka unavuta unavuta milioni 400, wanakupigia hesabu. Ikaja miaka 2010, 2010 ulivyokuwa unamaliza sijui, ulikuwa unamaliza sijui shule hivyo hivyo, ikaenda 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 ikaenda. Mwaka jana wakati wa corona, mko lockdown, kila siku unakula milioni 400 400. Corona ikaisha mwaka jana, sijui wakati kipindi kile Magufuli haonekani, wewe unakula milioni 400 400. Magufuli kafa milioni 400 hiyo siku. Mama Samia alivyotangaza milioni 400 kila wakati wa mazishi yake ukala ukala ukala, Mama Samia akaapishwa milioni 400 400, ikaenda ikaenda, mwaka mpya ukafika, ukaingia Forsage kula milioni 400, mwaka ukaisha, tukaanza huu mwaka, mwezi wa kwanza ukala milioni 400 400, mwezi wa pili milioni, mwezi wa tatu ukala, mwezi wa nne tarehe 1 ukala milioni 400, tarehe 2 ukala milioni 400, tarehe 3 milioni 400, tarehe 4 milioni 400, tarehe 5 milioni 400, tarehe 6 milioni 400, jana tarehe 7 umekula milioni 400, na leo tarehe 8 umekula milioni 400. Haufikii hela ya Jeff Bezos. Kwa sababu naweza nikawa nawaambia bilioni, dola bilioni, mkawa muelewi, yani mkawa mnachukulia tu poa. Yani mnachukulia tu poa kwa sababu kuna vitu, kuna fikra inabidi ufikirie beyond. Hii hela ufikii bilioni 192 dola milioni 400 za Kitanzania tangia Yesu amezaliwa mpaka leo umfiki. Sasa hiyo weka pembeni, yani hiyo weka pembeni, kuna bilioni 40,000 ambazo zinategemewa kuingia katika DeFi katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Sasa huu mzigo ukiwa unaingia unapaswa kukukuta. Kukukuta unafanya nini? Kukukuta unafanya nini? Kukukuta ulishamaliza Project Become Millionaire vizuri, wallet yako ina hela, alafu tukakuonyesha mwaka kesho nunua. Ukishanunua halving itakukuta, utapiga. Halving ikishapiga ukapiga, ukawa na rundo kubwa, una hela nyingi sana. Basi maana yake wakati mzigo unakuja, ukiwa unakuja, zile za kwako zilizoko pale zinaendelea kupanda thamani, kupanda thamani. Maserikali yanavyoenda kuingia, yanaingiza mzigo, wewe ule mzigo wako unapanda thamani. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Tupigeni hii hesabu ndogo. Tupigeni Hesabu ndogo. Sawa? Angalieni hii hesabu. Angalieni hii hesabu hapa. Ngoja nishushe hii hesabu hapa. Angalieni hii hesabu. Katika Bitcoin, niweke calculator hapa. Na stop kushare ni share ili nione kama downline wako hayuko hapa, mwambie aje. Ili ukitoka mwambie sasa, ndugu yangu tupambane, Project Become Millionaire tupige. Akipiga na wewe umepiga. Tupige, mpige, mpate hela. Mnunue cryptocurrency, muwepo yani muwepo. Kabla sijaweka pia calculator, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Sehemu rahisi ya nyie kuwa mamilionea, sehemu rahisi ya mtu kutoka kwenye umaskini oehae na kuwa bilionea ni kwenye earthing ya mwaka huu. Earthing ya mwaka huu. Na earthing ya mwaka huu, ili upige hela ni lazima hapo Januari, Februari ununue. Ununue pamoja na sisi. Ili ununue pamoja na sisi, maana yake inabidi Project Become Millionaire uifanye vizuri ili upate hela. Na ili Project Become Millionaire uifanye vizuri, maana yake inabidi pre-launch, maandalizi sasa hivi yawe mazuri. Kwa hiyo ni kasafari. Kwa mtu asije akasema hapa kuna hela za Freemason, kuna kazi kubwa tunafanya. Kuna mateso makubwa. Sasa ako kasiri nawapa. Aka kasiri kuna watu inabidi wakalipie hela nyingi, ila nimekupatia. Mimi naenda kwenye calculator hapa. Naenda kwenye calculator. Calculator hii hapa. Nitachukua hela iliyopo kwenye Bitcoin. Hela iliyopo kwenye Bitcoin hii hapa. Hii hapa. Yani paste. Siwezi kuipaste. Ngoja nipige picha nione ni kiasi gani. Ngoja nipige picha. Naipiga picha. Haya. Naipiga picha. Naiweka hiyo hela iliyoko katika Bitcoin capital hapa. Ni bilioni 826 na elfu na milioni 82 laki tisa elfu kumi mia tano sitini na nane. Hii ndio hela iliyopo katika Bitcoin. Sawa? Nataka nigawie. Nagawia. Bitcoin iko wapi? Bitcoin hii hapa. Bitcoin ambazo zipo katika supply. Ngoja na zenyewe nizipige picha. Ziko Bitcoin, okay. Bitcoin milioni 19,625. Okay. Nagawia kwa milioni 19 na elfu sita na 25. Jibu ni ngapi? Jibu ni shilingi 43,464. 43,464. Twende hapa kwenye bei. Twende kwenye bei ya Bitcoin. Si mmeona 43,389, lakini mimi nimepata 43,464. Yaani kwa sababu yani zinakuwa zinabadilika kidogo kidogo. Yani lakini umeona bei yake ni ile ile. Umeona hii bei ya Bitcoin imetokana na nini? Bei ya Bitcoin hapa imetokana na nini? Imetokana na mzigo ulivyoingia humu ndani, ndio bei yake ikawa hapa. Sasa twendeni kwenye historia hapa. Twendeni kwenye historia. Kwa sababu hiki kitu mkikielewa mtafanya kazi kama mchwa. Yaani wewe ukiona mtu analeta mchezo katika kazi. Ukiona mtu analeta mchezo katika kazi, jua hajaelewa. Yaani mtu huyo hajaona hela ilipo. Mimi nimeona na kuna baadhi ya viongozi wameona.
Angalieni hapa, angalieni Septemba, angalieni mwaka 2015, angalieni mwaka 2015 mwezi wa 9 hapa, angalieni hapa hela iliyokuwepo katika Ethereum ilikuwa dola za Kimarekani 94,579,877, 94,579,867, 94,579, 800, 867, 877, 579, 877, 877. Hii ndio hela ambayo iliyokuwepo katika Ethereum. Tuangalie zilikuwaga Ethereum ngapi, tugawie kwa idadi ya Ethereum zilizokuwepo kipindi kile. Zilikuwepo Ethereum 72,988,095. Okay, 72,988 0, 72,980 095, 095. Kwa hiyo hela iliyokuwepo katika hela iliyokuwa imewekwa na watu katika Ethereum ilikuwa ni hii, lakini idadi ya Ethereum zilizokuwepo katika circulation zilikuwa ni hizi. Kwa bei ya Ethereum ilikuwa ni 1.29, 1.29, maana yake ni 1.3. Sasa tuangalie bei ya Ethereum ilikuwa ni ngapi? Ilikuwa ni 1.3, 1.3, 1.3. Kwa hiyo hela ikiwepo ndogo huku, bei ya Ethereum inakuwa ndogo. Bitcoin hela iliyokuwepo ilikuwa ni bilioni 3, idadi za Bitcoin zilikuwa ni milioni 14. Ukichukua hela iliyokuwepo ukagawia idadi ya Bitcoin zilizokuwepo katika supply, kila Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 239. Kwa nini leo Bitcoin zinauzwa 45,000? Kwa sababu kuna bilioni 800 na Bitcoin ziko milioni 19. Kwa hiyo ndio maana bei yake zimekuwa 43,000. Kwa hiyo mzigo ukiingia, zile trilioni 40 zikiingia, trilioni 40 zikiingia, trilioni 40 zikiingia, we gawia kwa idadi ya cryptocurrency, alafu hiyo ya kwako hiyo ndio itakayokuwa bei yake. Yaani hapa ni bilioni 800 tu, bilioni 800, yani bilioni 800, bilioni 800 imeifanya Bitcoin ikawa inauzwa dola 43,000. Bilioni 800, bilioni 800. Sasa trilioni 1, trilioni 2, trilioni 3, trilioni 40 zitafanya hiyo hela ishuti kiasi gani? Kwa hiyo maana yake hii Bitcoin mnayoiona leo hii Bitcoin mnayoiona leo, Bitcoin mnayoiona leo, twendeni kwenye calculator. Bitcoin mnayoiona leo inayouzwa 43,391, 43,000, 43,391, sijui 591, 43,391, 43,391. Bei mnayoiona Bitcoin 2010 ilikuwa inauzwa 0.01. Mwaka 2010 Bitcoin ilikuwa inauzwa 0.01. Kwa hiyo Bitcoin imepanda mara ngapi? Bitcoin imepanda mara kwa mpaka leo 4,300,000. Yaani Bitcoin imepanda sio mara moja, sio mara mbili, sio mara 10, sio mara 1,000, sio mara milioni 1. Bitcoin imepanda mara 4,300,000 Bitcoin.
Kwa hiyo hela yoyote ambayo ungeweka, yani hela yoyote ambayo ungeweka mwaka 2010 izidishe na mara 4,300,000. Kwa kama umeweka $1 leo una dola 4,339,010. Kama ulikuwa umeweka $2, chukua $2 zidisha mara hii. Kama ulikuwa umeweka $100, chukua $100 zidisha na hii, utapata dola milioni 435. Kwa hiyo Bitcoin imepanda mara milioni 400, imepanda mara milioni 400, imepanda mara milioni. Bitcoin BTC imepanda mara milioni 400,300,000. Sio kwamba uchukue milioni 4 uweke pale, zidisha, yani zidisha katika hesabu hiyo, hesabu wanahesabu. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake Bitcoin hii hapa kufika Bitcoin moja, BTC moja, BTC moja kuwa dola milioni 2. Yani Bitcoin moja kuuzwa dola milioni 2. Je, hii inabidi ipande mara ngapi? Sasa tuchukue milioni 2 tugawie hii bei 43,000, 43,000 ilikuwa ni 43,391. Okay, 43,391. Kwa hiyo tuchukue milioni 2 ambayo tunayotaka ifike, tunasema inataka tufike milioni 2, tuangalie 43,391. Chukua dola milioni 2, 1 2 3 4 5 6, gawia sasa hii bei ya leo 43,391. Maana yake Bitcoin inapaswa kupanda mara 46. Kwa hiyo leo Bitcoin ikipanda mara 46, bei ya Bitcoin moja itakuwa dola milioni 2. Kwa hiyo ili Bitcoin iwe milioni 2 inabidi ipande mara 46. Sasa kama katika decade iliyopita, miaka 10 iliyopita imepanda mara milioni 4,300,000, inahitaji miaka 10 ijayo kupanda mara 46 tu yenyewe kuwa dola milioni 2. Ni nini kinachohitajika ili Bitcoin ifike milioni 2? Ni nini kinachohitajika? Ni nini kinachohitajika? Kinachohitajika ni mzigo uingie. Na mzigo unaingiaje? Mzigo unaingiaje? Mzigo unaingia kutokana na Zoom ninazopiga. Yaani nikipiga leo Zoom hapa ya ukweli, mtu anasema sasa mimi nataka nijiunge. Anaenda anachukua kalaki mbili kake, kalaki nne kake, ananunua kitu kanaingia. Tayari ameshaingia na kwenye na ngoma imeshakuwa recorded. Anasababisha kanaongezeka thamani. Wakiingia ingia wengi hapo kutokana na Forsage. Okay. Sasa Mama Samia alivyoongeaga mara ya kwanza, alivyoongea kama rais, alisababisha Bitcoin ikapanda. Kama rais. Inawezekana hamjui historia, inawezekana hata mlikuwa mfuatilii. Mara ya kwanza Mama Samia ameongea, Bitcoin ilikuwa imeshuka sana. Kitendo cha kuongea watu aliongelewa na Forbes. Forbes walimwandika Mama Samia, hii hapa, ngoja niwaonyesheni. Zile notes hapa, kwa sababu kuna kitu kimoja mkikielewa tu. Tanzania Msije mkasema mimi ndo nayatunga haya hapa. Hii habari imeandikwa na Forbes. Hii hapa. Tanzania considers crypto, yani inaangalia, yani ina consider kwa Kiswahili sijui maana yake, lakini mimi naelewa, yani naelewa lakini siwezi kujua neno la Kiswahili kwamba yani sijui, yani kwamba ina consider, yani inaitilia maanani au inaipa support au vyovyote, au inajifikiria yani Tanzania inajipanga kuikumbatia au kuikubali cryptocurrency and boosts Bitcoin. Yani kitendo tu, yani hii habari imeandikwa hivyo, lakini kilichotokea ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan akiwa Mwanza aliagiza Benki Kuu iweze kufanya, yani kwamba isiachwe. Yeye kasikia, anasoma, anasikia kwamba duniani kuna mapinduzi ya nne ya viwanda, kuna blockchain na cryptocurrency, alisema. Kwa hiyo na watu wetu watakuja kujifunza, alafu sisi tutakuwa mwisho. Na waagiza. Alivyoagiza vyombo vyote vya habari vikarekodi, duniani wakarekodi. Walivyorekodi, rais wa Tanzania kaongea, Bitcoin ikapanda bei. Bitcoin ilikuwaga imeshuka bei sana kipindi hicho. Bitcoin ilikuwa imeshuka sana bei, na aliyesababisha Bitcoin ishuke bei alikuwa ni Elon Musk. Sitaki kuongelea leo hayo, nataka niongelee tu Tanzania. Kitendo cha Mama Samia tu kuongea, Bitcoin ikapanda bei. Wakaendelea, ambapo mataifa yanajipanga nyuma ya El Salvador kukumbatia mifumo ya kifedha ambayo ni decentralized, ambayo ndio cryptocurrency. El Salvador wenyewe walisema nchi yao itakuwa inatumia Bitcoin. Kwa hiyo kuna mataifa mengi na yenyewe yanaenda. Sasa hivi mmeona Russia imeingia. Sasa maana yake ni nini? Mama Samia tena juzi karudia, lakini jana umetolewa waraka hapa. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali ilichofanya imeita watu, njoni tuzungumze, mnataka kuongelea CBDs, mnataka kuongelea crypto asset. Crypto asset ndio hizi cryptocurrency zenyewe ni pesa, ni asset na ni token. Yani tena hapo hawajaingilia kwenye token kabisa, hawajaingia yani hapo bado, yani bado, yani wewe unakwangua juu juu, yani sema kama kachimbe madini, madini yako chini, wewe unakuwa unaparua, unaita kuku. Kuku ushakuonaga kuku anavyoparua chakula? Kuku hawachimbi shimo, kuku anakwangua tu. Wanakwangua na rusha rusha na visungura na wenyewe vitaka huwa vinachimba vinachimba, lakini sasa hapa sasa hivi sofa tunakwaruza tu. Yani tunakwaruza juu. Yani tunakwaruza juu juu. Sasa wewe chimba. Yaani wakati wengine wanachimbua. Yaani hapo mpaka sasa hao watu wamtafute waziri yuko. Sasa huyo waziri tunaongea naye wapi? Kwanza kujua tunaongea naye wapi? Kwa mfano kama, ngoja niangalie mtu kwa mfano kama Alado hapa akisikia ninavyomfahamu, anaweza akasema huyu rais waziri yuko wapi, nimtafute nikamwambie. Mi Rado namfahamu mwenyewe. Yaani hawezi, utashangaa hapa atanipigia simu. Sasa ndugu yangu twende tukamuone hapa hapa, ndio nafasi nataka niende kama wewe kaka, subiri. Mimi mwenyewe namba yake sina. Sasa huyo tunakutana naye wapi? Je, naiandika hii kitu yangu kwenye karatasi nampelekea au nafanyaje? Sasa hicho kitu mpaka kije yani mpaka kije kikae kifanyike, asikilize. Akisha kwanza tena awe na muda wa kusikiliza, afu aseme ya sasa hapa tufanyeje? Halving ilishapita, yani halving ilishapita, ma NFT alishakuja, yani watu walishapiga manani ma DeFi, yani ile kale ka asilimia kalishaingia, alafu watu ndio wanakuja wanaibuka sasa.
Sasa hivi sheria mpaka zikae, wabunge wakae, wabishane, waende huku warudi, warudi, warudi huku, ipande ishuke hivi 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 hivi. Uchaguzi ulishapita, sijui kitu gani gani, bi, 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 bi. Sasa wewe hapo unaweza ukafanya, we chimba shimo. Simekwambia wako na kwarua, kuku akiwa na kwarua, yani kuku unaambia kuna madini hapa. Kuku anakwarua juu juu tu, anakwangua tu, atakwangua tu kwenye majani, majani akikutana tifua tifua majani, anatifua tifua, anahangaika, sasa kuna watu ambao katika cryptocurrency wanakwangua kwangua tu juu. Yani wanakwangua. Yani sasa hivi dunia inachofanya inakwangua kwangua juu tu. Yani inakwangua kwangua juu tu, inakwangua juu. Mzigo unakuja. Hapo sijagusia NFT kabisa. Yani sijavutia, ni kuna vitu niko naandaa. Kuna nondo niko naiandaa hapa. Hii hapa nondo hapa, kuna hii nondo, achana na hii nondo hii. Hii achana nayo hii, ngoja niiondoe hii. Iondoe hii. Hii hapa, ondoa hii, ngoja niondoe hii. Kuna nondo hapa moja hapa, matata sana, niko naiandaa ile nondo hii hapa. Hii nondo nilikuwa nimetengeneza Freedom 12 hapa, not that Freedom 12, leo nikaenda nikakachukua aka. Nimekachukua aka nikakakata. Nilikuwa naandaa material hapa, nitawapa hii nondo siku moja hapa. Serikali ya United Kingdom, hivi United Kingdom huwa mnajua ni kitu gani? United Kingdom. Kuna nchi ngapi humo ndani mwake? UK government. Sio ya England, UK inaunganisha nchi kama nne nafikiri. Serikali ya UK ina plan to create an NFT, kutengeneza NFT, the non-fungible token. Itaiwakilisha au itawa represent ni kuwakilisha, present ni wasilisha, itawakilisha, yani kwamba kitendo cha serikali kutengeneza NFT kinawakilisha commitment ya government kwenye crypto technology na investment. Kwamba kuna crypto technology na investment zinaendelea. Watu pengine wanaipigia kelele serikali, mbona mfanye chochote, mbona mweki sheria, mbona mfanye nini? Sasa ikasema tunatengeneza NFT. Tukitengeneza NFT basi hicho kitendo kinaonyesha uwajibikaji wetu katika ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan na yeye ameongea, anaonyesha uwajibikaji wake kuhusiana na hili vuguvugu la mapinduzi ya nne ya viwanda, ili baadaye watu waje wamkumbuke huyu mama. Sasa wakati wao wanasema hii mapinduzi ya nne ya viwanda sio vyeti vya NIDA, kwamba nendeni huku mkafanye, nendeni hapa, nendeni NIDA mkapeleka vyeti vyenu, sijui mkapeleke nini ndio upate NIDA. Mapinduzi ya nne ya viwanda, wewe ingia. Ingia. Yaani haisubiri sijui vile vitambulisho vya NIDA, sijui haisubiri. Wewe ingia, fanya yako. Sasa siku sasa watu wakisema sasa ndugu zangu leo tumeingia rasmi, sheria imepita, anzeni. BOT sasa hivi inaanza kukubali hiki sijui ni nini. Wewe ni bilionea mkubwa sana, umekaa unakula maisha, una crypto asset ambazo watu wanazitafuta wakati huo. Naomba niwapeni mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho. Tumewaambia dunia inabadilika sana tu. Ili hiki kitu tumefundisha mno. Kama wewe ufuatilio ni juu yako. Tumewafundisha kuhusiana na mapinduzi ya nne ya viwanda. Tukasema dunia imeanzia katika mapinduzi ya kwanza, ikaenda mapinduzi ya pili, ikaenda mapinduzi ya tatu. Wanaowahi wanapiga hela. Sasa tuangalieni hapa mapinduzi ya tatu hapa. Mapinduzi ya tatu yako hivi hapa hivi. Dunia inaendeshwa na application.
Mimi natumia application ya Zoom napiga hela. Yaani natumia application ya Zoom, nafundisha watu wengi na napiga hela kwa kupitia Forsage. Watu wengi wanatumia Zoom wanajifunza, wanapiga hela kwa kupitia Forsage. Wanapata taarifa kwamba kuna kipindi hapo cryptocurrency zitashuka, kwa hiyo tuwe tumezinunua. Wanapata taarifa ya halving. Kwa hiyo wakiwa matajiri, maana yake ni kwamba application za mapinduzi ya watatu ya viwanda ndio zimewawezesha wao kupata mafunzo, ndio zimewawezesha wao kupata maarifa na taarifa. Sisi hatujuani, ila sasa hivi tumeshakuwa kama ndugu na marafiki, kwa sababu kilichotuunganisha ni application za mapinduzi ya tatu ya viwanda. Hizi application katika mapinduzi ya pili hazikuwepo. Kwa hiyo unazitumia hizi application kutengeneza pesa. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa katika hizi application kama nilivyowaambia, kama ilivyokuwa soko. Soko silimwambia kila mtu anaweza akaingia akafanya chochote. Na pia hapa umeona hapa katika hiki kipicha hapa kuna jamaa yuko anafanya booking. Kwa hiyo hapo kuna makampuni ya booking yamepiga hela, huyu kafanya booking akiwa hapo hapo. Kuna watu wengine wanafanya miamala ya online banking. Kuna watu wako hapo hapo, kuna miamala, kuna vitu vingi sana wanafanya. Kuna mwingine yuko anafanya trading hapo hapo. Kuna mwingine yuko anafanya Forsage hapo hapo, ana upgrade anafanya nini? Aha. Kuna Diamond hapo yuko tayari anaweka video yake kwenye YouTube. Anaweka video zake, anaweka matangazo kwenye Instagram. Watu wanaenda YouTube wanatengeneza hela, watu wanamfahamu. Sasa naomba nimuongelee mtu mmoja. Kuna mtu mmoja ambaye siku zote yupo tu, ana maisha yake kawaida, lakini ana sifa moja. Yeye anajua kutoa habari. Anapenda habari, yani anapenda ya mambo ya udaku, yani anayapenda sana, ndio passion yake. Je, ameshawahi kuajiriwa benki? Hapana. Kaajiriwa sijui wapi? Hapana. Amesoma ndio. Sasa kazi yake ni nini? Yaani kazi yake yeye ni nini? Ni mama ndio. Ana watoto ndio. Ana watoto wangapi? Ana watoto sijui wangapi? Sijui wawili, sijui watatu, watatu na ambao nawafahamu. Okay. Sasa kazi yake ni nini? Kazi yake yeye, watu wanamtukana, wanamuita yeye anapiga kelele mitandaoni, mpiga kelele mitandaoni. Wanamtukana sana. Mimi naona huwa wanamtukana, anapiga kelele mitandaoni huko. Amekaa zake tu huko huko huko, ana kazi. Aje huku, aje huku tupambane. Aje huku sasa, kama anawaambia watu wakagome aje huku. Wanampigia kelele sana. Wanamtukana sana kwa sababu ya vitu anavyohabarisha. Sasa akaja akagundua kitu kimoja. Mimi sio tena mtu wa mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Mimi sio mtu tena wa mapinduzi ya pili ya viwanda. Mimi sio mtu wa zama za mawe. Mimi ni mtu wa mapinduzi ya tatu ya viwanda. Sasa kwa nini nisitengeneze ka application? Facebook, Mark Zuckerberg ametengeneza ka application, ni bilionea. Alitengeneza application ya Zoom, kila mwezi namlipa, ni bilionea. Alitengeneza application ya Netflix, movies zinawekwa mle ndani, ni bilionea, tunalipia. Alitengeneza application ya WhatsApp, watu wote wanatumia WhatsApp, ni bilionea. Kwa hiyo hicho kitu ni dili. Kwa nikitengeneza ka application kangu aka. Okay. Akaanza kutafuta hela. Amekopa, amefanyaje yeye anajua mwenyewe. Lakini alianza na madeveloper wa kawaida. Na nakumbuka wakati anawaambia watu watengeneze logo, niliona basi akatengeneza application yake inaitwa Mange Kimambi App. Kwa nini hakutumia Instagram kutengeneza hela? Kwa sababu Instagram ina mmiliki, mmiliki ndo anayetengeneza hela katika Instagram. Kwa hiyo nyie wengine ni watumiaji. Nyie yani nyie ndo bidhaa. Yani katika Instagram wewe unayetumia wewe ndio bidhaa. Sitaki kuongelea sana hilo. Akasema mimi sasa sitaki tena kuwa bidhaa. Nimehamasisha sijui mpaka migomo, mpaka nachukiwa na watu. Nimeongelea madawa ya kulevya, nimewasema hawa.
Alafu nakufa maskini, akatengeneza app. Hii app alivyotengeneza akasema, tangia leo huu umbea special mtakuwa mnaupata kwenye hii app. Sasa kwenye haka app ili uingie inabidi uchape ka shilingi 1000. Ka shilingi 1000 tu. Unaweza sijui ukakalipa sijui kwa M-Pesa sijui kwa kitu gani sijui. Sasa ka shilingi 1000 haka. Mwanzoni watu wanasema hakuna mtu atakayejiunga. Oh, hakuna kitu, nani alipe? Watu wanamwangalia tu, wanamuona anasema nataka nitengeneze hapo. Kila siku anaongea anaongea. Kwanza alianza akaacha. Commitment, alianza akaacha. Focus, akaenda kufocus na vitu vingine akawa distracted. Sasa hivi akaamua akatengeneza app. Namfahamu. Watu wengine wamekaa wanamwangalia, katengeneza app. App ilipokamilika akaenda kwenye Instagram yake ambapo walikuwa wanapata bure habari ya fulani amechafua hali ya hewa, ingia kwenye app huko. Sasa unaangalia huyu jamaa huyu kafanyaje? Mbona anakosa mambo mengi? Unaona watu wengine wanashangilia, sasa hii kitu. Sema bwana, jiungeni, jiungeni, jiungeni mkapate. Mtu akatoa buku, mwingine akatoa buku, akatoa buku, wakafika watu 100,000. Lakini yeye kasema ana watu subscribers milioni 2. Yeye kasema ana subscribers milioni 2. Sasa mimi hayo sijui kama ni milioni 2 kama ni ngapi. Mimi nachukua tu asilimia nachukua tu hii hapa 5%. Nachukua 5%. Sasa mimi naongelea tu watu 100,000. 100,000 ukizidisha mara 1,000 anapokea milioni 100 kwa mwezi. Hawa watu subscription ikiisha inabidi uchukue buku nyingine ulipe ili uendelee kupata umbea. Kwa hiyo kwa mwezi huu kapokea milioni 100 kutoka kwa watu hao. Wakiwa watu bilioni 2, wakiwa watu milioni 2 anapokea bilioni kwa mwezi, anapokea zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi. Watu wakiwa milioni 2, lakini mimi nimeweka 100 tu, bilioni 2 hapa kwa mwezi, kwa miezi 12 bilioni 24. Lakini sitaki kuweka hayo, nimeweka tu nusu kidogo, 5%. Anapata milioni 100 kwa mwezi. Anaenda ofisi ipi? Anaenda ofisi ipi? Mshawahi kuona ofisi yake? Hana ofisi. Watu si walikuwa wanamtukana, anakaa kwenye viota huko Marekani. Watoto wake wanawatukana, sijui mashoga, sijui vitu gani, wanawatukana sana. Hana hela huko, anateseka stress, anaonea wivu matajiri, sijui nini nini, hivi hivi wivu. Aha. Sasa hivi ile kitu anatengenezea watu wanalipa. Sasa habari yeye anazitoa wapi? Yeye yuko Marekani, habari anazitoa wapi? Kuna watu ambao wakipata habari wanampatia. Wakimpatia wanamlipa. Anawalipa. Kwa hiyo katengeneza li platform ambalo kuna madeveloper wanapata hela, wanapata mshahara. Kuna wafanyakazi wake wanapata mshahara. Kuna watu wanaouza habari. Sasa hivi jiulize, tupo katika dunia ambayo leo ukikaa ukanywa bia sehemu, mtu ukawa picha zako zikawa zimeonekana, hiyo ni habari. Huyu aliyopata anapata hela, na yeye akishaipata hela akishakulipa anaipeleka kwenye application, watu wale wanapata hela, mwezi ujao walipie tena. Kwa mwaka mmoja huyu ana 1.2 bilioni kwa hii hela, lakini kama kweli anapata bilioni, ana watu milioni 2, na kila siku ingieni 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 ingieni, watu wanaenda wanaingia wanaingia, si watafika? Wakishafika hawa watu milioni 2, ye kwa mwezi anatengeneza bilioni 1. Kwa miezi 12 katengeneza bilioni 12. Wewe unavyofikiria hawa matajiri wote watamfikia?
Waliokuwa wanamtukana watamfikia? Hawawezi kumfikia. Kwa nini? Kwa sababu kaingia kwenye teknolojia, kachukua umbea kauweka kwenye teknolojia. Sasa wewe uko kijiweni unapiga stori kali, watu wanacheka, unapeleka umbea, unapeleka umbea, ulipwi bure, unatoa umbea, unatukanwa na wanakwambia umbea, wanakusuta wenzako. Umepeleka umbea, umechukua story ya huyu umempeka ya huku. Uko kijiweni unapiga story kweli, watu wanacheka, wenzako wanafanya vichekesho, wanafanya vichekesho, wanakuwa mamilionea kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi umekuletea applications ziweke hapo zitengeneze. Sasa Mange Kimambi ndio amekuwa Mtanzania wa kwanza kuweka umbea kwenye technology. Kwa hiyo yeye ndio amechukua ile fursa wa kwanza, maana yake atatajirika. Wengine walikuwa wapi wasiweke? Sasa baada ya miezi 4 5, wakiona Mange Kimambi amekuwa bilionea kama ambavyo Mark Zuckerberg kawa bilionea, anaendesha Range Rover, ananunua magari, anasaidia, na alivyo na sifa kuonyesha alivyo na sifa ni watu wanavyomchukia nini. Naongea leo mtakuja kuona, mtaona watu wanaanza kuweka ma-application, wanaweka ma-application, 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 wanaweka ma-application. Nimemuona Vanessa Mdee yuko Marekani huko na mume wake anaitwa Rotimi Nigeria, yule mwanamuziki, na yeye katengeneza application. Akasema mimi kwenye application yangu nitakuwa naonyesha kazi zangu, naonyesha maisha yangu, naonyesha nini. Wema Sepetu na yeye alikuwa anataka kutengeneza application. Kwa nini hakutengeneza application kabla ya Mange? Focus, commitment. Sasa hivi Mange atapiga hela za watu wengi na atakuwa bilionea kwa sababu watu wengine wamelala. Sasa watu wengine na wanaopiga umbea Instagram hawapati hela na wenyewe watapeleka application zao. Sasa nani ataacha kwenda kwenye application ya Mange aende kwenye application cha kijinga ambao wako hapo wanaogopa wakikamata kidogo wala, yani yeye anapambana sio na polisi, anapambana na nani, yani hayo mapambano sasa ndio habari hizo, ndio habari ambazo watu wananunua. Alafu tuseme labda kwamba wewe habari ukimpelekea Mange unalipwa labda tuseme milioni 1, kwa sababu ni tajiri, ana bilioni. Kwa hiyo kukulipa wewe umpe habari nzuri. Sasa wewe utachagua nichukue hii habari niipeleke kwa Mange au niipeleke kwenye kijamaa anachonipa mimi 50,000. Anapeleka kule. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba wale wanaochukua fursa mapema ndio wanaokula. Jana Lado alinichekesha, alisema ng'ombe wa kwanza ndo anayekunywa maji masafi. Yaani akienda mtoni ng'ombe wa kwanza anakunywa, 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 anakunywa. Na ng'ombe, unajua ng'ombe anakunywa ndoo mbili. Yaani ng'ombe akiinamisha mdomo wake hivi kwenye mto, wewe utamhesabia dakika mpaka ainue ndo kichwa kiu kimekata. Yaani unaweza ukaeza anapiga, anavuta, anavuta, anavuta ndoo mbili, kamaliza. Akimaliza sio kama akitoka kisimani atarudi nyuma, atapita pale atakanyaga yale maji. Mang'ombe mengine akija anakula matope. Wewe nenda wa kwanza, watakao kuja watakula matope. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunayo Project Become Millionaire. Project Become Millionaire inahitaji commitment. Mange ili habari ya nani, habari ya application kaianza miaka na miaka. Commitment haipo, focus haipo. Lakini kaamua. Sasa hivi anachekelea. Ni tajiri. Mimi sinajua, mimi najua namba. Kuna watu wanampenda, wanamponda lakini hawajui hesabu. Yaani wewe, mimi naelewa hesabu, najua kwa nini Mark Zuckerberg kawa bilionea. Najua kwa nini matajiri waliotengeneza nani Twitter ni mabilionea. Kwa nini matajiri? Najua mapinduzi ya tatu maana yake ni nini. Kwa hiyo namuonea wivu, wivu wa maendeleo. I wish hiyo app ingekuwa ni ya kwangu. I wish ningepartner naye. I wish ningepartner na mtu.
Sasa hii habari ninayokupatia leo ni habari nzito, naitoa bure kwa sababu kwenye Zoom hapa mtu yote anaingia, lakini itafika sehemu hii habari tutakuwa tunailipisha ili watu waweze. Hii nondo niliyokupiga leo, hii nondo niliyokupiga leo utaitoa wapi? Ukienda chuoni huko uipati. Sasa maana yake ni nini hii Project Become Millionaire? Project Become Millionaire inakupa nafasi ya kupata taarifa, maarifa na pesa. Je, ukipata taarifa, maarifa na pesa umekuwa tajiri? Hapana. Kuna kununua cryptocurrency mwaka 2023. Je, tunanunua mwaka mzima? Hapana. Tunakavizia. Kakikupita kamekupita. Ukikapata maana yake wewe ndo kama mange, umeinunua ile application mapema. Ukishazipata zinaanza safari, yani zinapigaga U-turn. Yani zinashuka afu zinaanza kuamka. Wakati wa halving sio wakati wa kununua cryptocurrency. Wakati wa halving zile cryptocurrency zishapanda hata mara 4. Kwa utaona hela zako zinaongezeka kulingana na hesabu niliyokupigia. Nimekupigia hesabu leo, hela ikiongezeka na yenyewe inaongezeka. Ukichukua hela iliyopo gawia idadi ya cryptocurrency ndio hela yako. Kwa hela watu wakiwa wanaingiza hela, wanaingiza, wanaingiza, ndipo hela yako inapokuwa inaongezeka. Hesabu tu ni hesabu ndogo. Kwa hela yako itaongezeka. Kwa hiyo Forsage haikufanyi kuwa milionea, ila Forsage inakupeleka karibu na kuwa milionea. Kununua cryptocurrency hakufanyi kuwa milionea. Halving itakufanya kuwa milionea. Halving itakufanya utakuwa milionea mdogo. Ukiwa na dola milioni 1 ni bilioni 2. Ukizitandika hizo hela, ukanunua Range Rover, ukanunua sijui, ukamnunulia baba yako Prado, ukamnunulia mama yako Benz, ukajenga nyumba yako gorofa zuri, ukahama kutoka ulipokuwa ukaenda ukakaa Dar es Salaam, huo mzigo huo umeisha. Huo mzigo umeisha. Mzigo wa halving utakata. Lakini sasa kuna mlipuko unaokuja baada ya halving, NFT na DeFi. Wakati ile 10% inaingia, inakukuta wewe ni doni, unazikamata za kutosha. Unasema mimi nataka niwe na hizi DeFi kama niwe nazo milioni 50, niwe na coin milioni 50. Unachukua mzigo wako pale, unavuta, unaununua, unaweka. Nataka niwe na NFT kama milioni 50, naweka. Nataka niwe hivi hivi hivi, nimeweka, nimeweka, nimeweka. I say. Na kueleza ukweli, na kueleza ukweli, na kueleza ukweli, tutakuwa na mamilionea wengi wakubwa mno hapa katika Zoom ya leo, katika miaka 10 ijayo. Na tutakuwa kuna watu wengi wanaojuta katika miaka 10 ijayo. Tutakuwa kuna watu wengi sana watakao watasema aisee, ningesikiliza. Sasa msije mkafikia kuwa milionea ni rahisi. Hapana, sio rahisi. Ni safari. Na hiyo safari inaanza leo. Yaani wewe anza safari yako ya umilionea leo. Nenda, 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 nenda. Ukimaliza Project Become Millionaire, jina lake hilo halijakosewa. Ingia, nunua. Halving ipite. Ikipita utakuwa milionea. Ila ukitaka kuwa bilionea, bilionea baada ya halving umevuta, endelea kutuconsult uweze ukawekeza katika, kama wale walioweka Bitcoin hivi, utaona kitakachotokea. Ila ukiwa hauna rundo, ukiwa hauna hela, utabakia kuwa dalali. It's NFT kila siku naziposti. Mimi hivi nyie mshawahi kuniona mimi niko na post sijui NFT, sijui na post sijui nani, si post ujinga, mimi siviposti. Siwezi kuposti kitu ambacho yani nikampostie mtu mwingine wakati mimi sina. Why? Mimi siposti. Wewe ukiposti posti, wewe posti, lakini mimi siposti. Yaani mimi siposti, mimi niko huku chini najenga. Yaani najenga. Ukiangalia Instagram account yangu nawaelimisha watu.
Na natoa elimu. Yaani utashangaa nimeweka na maelezo chini hii ya Instagram account, lakini sipo active sana. Najua muda wa kuingia active ni lini. Nataka Instagram account yangu inipe hela. Inipe hela, na kipindi cha hela. Na kipindi cha hela kinakuja, tutengeneze hela, tutakuja, tutaweka, tutaanza kutengeneza ma application na mikutano na kila kitu, watu wanakuja, matajiri wakubwa wanakuja wanatufuata. Ase ndugu zangu, nimeongea maneno lisali moja na nusu leo kwa sababu ile habari ya jana imenifurahisha sana. Ime nani? Instagram account yangu inaitwa MG, anaitwa nani? Abubakari Bakari. Uko katika group lips. Hebu nitumie upo katika group lips. Alafu mimi nitapost video. Nitapost video pale, wewe ukiingia nendeni mkafollow. Nendeni mkafollow, mkafollow, mkafollow. Nitafuta kidogo kidogo naweka, lakini nataka nianze kuitumia kupost hivi vitu ninavyoviongea kidogo kidogo hivi hivi viweze vikaendelea. Ndugu zangu, nondo ya leo. Nondo ya leo. Nondo ya leo ni ubatizo wa moto. Yaani nimekubatiza kwa moto. Sio, sitaki kuongelea masuala ya yani nimekupa ubatizo wa yani kwamba, yani ubatizo maana yake unakuwa mtu mpya. Ndio maana ya ubatizo kwamba ina involve maji alafu unakuwa mtu mpya. Hicho cha kwanza. Kwa kitu cha pili ninachomaanisha hapa, kwa hii taarifa inakufanya unakuwa mtu mpya ambaye utaenda kufanya Forsage kwa purpose, kwa malengo makubwa. Alafu ngoja, kuna mtu ameniambia niwaambie jina la akaunti yangu ya Instagram hapa. Sijui MG, okay, hii hapa nishaiona. M M G under World 3. Hii hapa MG-World3 au Good Luck, yeah, Good Luck Maruma. Lakini tuko mimi na ndugu yangu mwingine anaitwa Good Luck Maruma. Lakini Good Luck Maruma hiyo MG-World3. Ingia hapo utaona kuna vitu ambavyo nimeandika andika, nimeweka vitu inspiration, lakini nitaanza kuweka sasa vitu serious vya kuweza kuinspire. Sasa ndugu zangu, ngoja niwaache. Ninachowaomba mimi, inaniuma sana. Yaani inaniuma mpaka saa nyingine nachanganyikiwa. Nimekupa nondo kama hii. Nimekupa kitu kizito kama hiki, afu unaenda kulala. Yaani sikuoni kwenye grupu lako ukichangamka. Sikuoni ukichangamka kwamba uitafute hela. Yaani sikuoni. Yaani nataka watu wote ambao mlikuwepo hapa leo niwaone wapya kwenye magrupu yenu, niwaone wapya kwamba mjitengenezee hela na mimi nitengeneze hela na wewe kila mmoja atengeneze hela, kwa sababu commitment itawafanya watu waende wafike mwisho watengeneze hela. Na ni kipindi cha muda mfupi, siku 180. Kununua cryptocurrency ni kitendo cha dakika 5, tumemaliza. Yani hicho, yani ukimaliza siku 180 ni safari. Yani safari ya umilionea imeanza. Lakini cha moto lazima tukione hapa. Cha moto mimi nakiona, kiongozi Nimrod anakiona, kiongozi Lightness anakiona. Alikuwa yuko kisiwani huko, sijui wiki ngapi huko. Karudi Mwanza, katoka kapiga mikutano, anasijui anaondoka, anakiona cha moto. It's not simple. Mimi mwenyewe nakiona cha moto. Hapa lisali moja na nusu sijala, sijafanya nini, sijafanya chochote. Na hapo ndo siku imeanza. Nitakuja kulala saa 11 asubuhi tena. Maana yake safari imeanza. Mwenyezi Mungu awabariki, abariki jitihada zenu, abariki nia yenu, na kila kitu kitakuwa sawa. Bye bye. Sasa kwa sababu nimeongea, kuna vitu ambavyo, yani kwa sababu nimeongea ni hii video ya leo sitoipost. Mtu asije akaniomba aisee uipost. Sitoipost hii video. Sitaki kukuja kusikia, "Hey, bwana, kuna mtu ameniongea."
Sitaki kabisa kuingia, sitoiposti. Nimetoa mifano ambayo wewe hiyo mifano ichukulie. Sitaki mimi kuingia katika watu kuanza kunitajataja kwenye mitandao ya kijamii. Si post sababu ikiingia kwenye video, so, si jamaa ameniongelea, sijui nini nini, atasikiliza ameniongelea vizuri, ameongea vizuri, kisha nitaja tayari. Mimi sitaki kuingia katika mitandao, nataka niingie, nitaka nipate umaarufu kupitia nyie, yaani kupata umaarufu kupitia nyie. Mkishapata hela, basi na mimi kuna watu wengine, watoto wenu watasema, "Hey, good luck, good luck, eh." Ndugu zenu, safi safi safi, choo, tupige pa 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 nini pa pa pa, walipokuwa wanashangilia jana, nimeona watu wa Mwanza hapo. Kwa hiyo hii video sitoiposti, nitakuwepo nayo tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sio kaniambia sasa weka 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 video ile post, si post kwa sababu sitaki, nishaongelea watu wengi humu humu, sitaki. Kwa hiyo mmenielewa, aliyekuwepo nenda kamfundishe mwenzako. Bye bye.